Wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam alqail: idha mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin au waladin salihin yad'u lahu au ilmin yuntafa'u bihi. Wa ba'd, baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad, nisimamishwa mbele ya mabwana wakubwa hawa, Sheikh wangu Sheikh Mbaruku ananiambia niseme tena, ameniambia niseme na ya kwake. Yale yote mtakayesema ikiwa nimepatia basi ni ya Sheikh Mbaruku, na yote ambaye nitakayesema nikiwa nimekosea ya kwangu mwenyewe, basi yachukulieni kwamba ni ya kwangu, si ya Sheikh Mbaruku. Ndugu zangu, tumekusanywa katika hauli ya kuwaombea dua wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Wakati tunasoma dua tulisema Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu min al-Qur'ani al-azim. Tumeombea dua ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. La kwanza ni mpongeze aliyeandaa shughuli hii, kwamba ni shughuli ambayo inaonekana alaka kati yake yeye na wale waliotangulia, mahusiano mazuri kati yake yeye anayefanya jambo hili na wazazi wake waliotangulia mbele ya haki. Nimetanguliza aya inayosema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Mungu anasema tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili awafanyie ihsani, nyie mambo mema. Mambo mema haya yafanye akiwa wako hai, lakini mambo mema haya ayafanye wakiwa wametangulia. Ipo hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad anasema idha taraka al-abdu du'a lilwalidaini yanqatu anhu rizqu, pindi akifika mtu akaacha kuwaombea dua wazazi wake wawili, basi jaza ya maneno hayo ni kukatikiwa riziki zake. Kwa kuwa anaifanya anajua hili na anathamini nafasi ya mzazi, leo ametukusanya katika maeneo haya. Nimwombee dua Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, amuondolee maadui wanayemzunguka, lakini ampe nguvu aweze kulifanya leo na kesho na kesho kutwa. Ndugu zangu, si maskhara kuwa na wazazi lakini wakatangulia, lakini ukawakumbuka. Ni kwa nini unawakumbuka? Unawakumbuka maisha uliyokuwa nayo sasa, kwa kazi uliyokuwa nayo sasa, bila wao kukushika mkono hapo usingefika wewe. Hivyo mtoto yule ambaye anayejali hilo, basi sio kuondoka tu kufa kwao, bali hata akiwa hai anaendelea kuwakumbuka. Kwa nini? Nisingekuwa mimi profesa isipokuwa baba akapata kazi kubwa sana kunilea. Nisingekuwa mimi mwenyekiti wa mtaa kama mzee wangu mzee Kobelo pale, isipokuwa baba yake kafanya kazi, ndio maana akawa yeye rais wa mtaa huu tuliokuwa nao. Kama si mzee wake kumwandaa, basi mzee wangu mzee Kobelo asingekuwa rais wa mtaa huu, lakini Mungu alimjalia mzazi wake akamwandaa, leo ni rais katika mtaa huu. Tukifika maisha mazuri na wazazi wetu, tutapata natija nzuri mbele ya safari. Wapo watu wanapinga hili, lakini hadithi nimetanguliza kusema Idha mata ama idha mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalathin. Nikasema moja katika hiyo andalaini katika maneno hayo Mtume anasema au waladin salihin yad'u lahu, au akaacha mtoto mwema ambaye atakaye muombea dua. Leo kalifanya Bwana Milango, anaombea dua wazazi wake, ni mtoto mwema. Mtoto mwema sio yule ambaye anaelia sana katika kufa baba yake. Anamjali vipi katika kumwombea dua mzazi wake? Wazazi hawa tukiwa na desturi za kuombea dua, Mwenyezi Mungu atuondoshe katika ulimwengu, isipokuwa lazima nyuma yetu atatuletea watoto na sisi watakuja kutuombea dua. Tukiishi maisha mabaya na wazazi wetu, mimi nimesoma visa kadhaa ambao waliishi vibaya na wazazi wao. Rejea katika kisa cha Alqama. Pindi anapokufa Alqama, mama yake alimkunjia akawa ameshindwa kutamka la ilaha illa Allah, kwa sababu mama alikunja. Rejea katika kisa cha wale watoto watatu waliozungumza kabla hawajafikia baada. Rejea katika kile kisa cha Jureiji. Labda mimi nikizungumza kwa ufupi alafu nikae chini kwa sababu muda si rafiki. Jureiji alikuwa ni mfanya ibada mkubwa sana, na akatoka akaenda kujenga kibanda chake mbali katika mji, ibada zake anazimaliza huko. Watu wa mji kanifundishia Mbaruku, lakini haya kama nitayapatia, nikiyakosea ya kwangu mimi, lakini nikiyapatia aliyenifundisha Sheikh wangu Sheikh Mbaruku huyo. Wakati Jureiji amepanga kukaa huko mbali na anafanya ibada huko, Banu Israeli wakaona wivu, kwa nini Jureiji anafanya ibada? Na kwa nini anafanya ibada, anajifanya yeye ni mfanya ibada sana. Wakapanga mbinu za kutaka kumchafua Jureiji. Kusoma katika kile kisa, waliandaa mbinu nyingi sana, lakini la kwanza, Jureiji siku moja mama yake alimjia nyumbani kwake, akamkuta Jureiji anasali, akabisha mlango mara ya kwanza, ya Jureiji. Jureiji anasali. Jureiji ndani ya sala anaambia, Allahu ummi wa salati, mama yangu nipo katika sala, ya Mwenyezi Mungu nipo katika sala, lakini kuna mama yangu naye. Sasa sala na mama, nini nifanye? Akamuacha mama yake akaelekea katika sala. Mama kabisha mlango mara tatu, kisha akaondoka. Alipoondoka, aliporudi siku ya pili, kagonga tena mlango, ya Jureiji. Jureiji yupo ndani ya sala. Jureiji anajiuliza, Mola wangu, mama yangu na swala, kipi nikiendee? Lakini mwisho akapata jawabu, naendea swala. Akaswali, mama yake akaondoka. Akafanya hivi takriban mara tatu, mama anakuja. Mara ya tatu mama akamtoka maneno makali, kalifundisha Sheikh Mbaruku. Mama akamwambia mwanawe Jureiji, Allahumma la tumituhu hatta yanzura alwujuha almumisati, Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba mwanangu Jureiji huyu usimfeshe mpaka awe maisha yake yeye anaangalia nyuso za watu wanawake wale waovu waovu, yani akiwaona wanawake waovu yeye ndio jicho linamtoka. Usimfeshe huyu mwanangu. Ni dua ngumu sana mama Jureiji anaitoa kweli. Baada ya muda dua ile ikawa inatembea katika anga ya Jureiji. Banu Israeli wakaandaa mbinu ya kumchafua Jureiji, wakamtafuta katika kutafuta, lakini Jureiji wakamkosa. Mwisho akatokea mwanamke mmoja ambaye kama wale wanaojiuza pale TikTok, Mzee Kobelo, kama wale wanaojiuza pale TikTok, akatokea mwanamke kama huyo, Akasema, mkitaka lifanyike jambo hili mimi naliweza. Alichukua masala yale kwa kutaka kumchafua Jureji. Basi kila anapomsogelea na maana kumuita Jureji, Jureji akumgeukia yule mwanamke. Mwanamke akafanya vitimbi vyote unavyojua wewe, lakini Jureji hajaingia katika mtego. Mwisho nakaenda haraka haraka hichi kisa. Mwisho akafika, akapita mchungaji mmoja katika msafara, akakutana na yule mwanamke, wakapanga waliopanga. Mwanamke yule akafanya uzinifu na yule mchungaji, akazaliwa mtoto. Alipozaliwa mtoto, mwanamke akamnasibisha yule mtoto na Jureji, akasema huyu mtoto wa Jureji. Sehemu yote ile wakatambua kwamba mtoto wa nani? Wa Jureji. Dua ile ya mama bado inatembea. Waliposikia watu wa pale Banu Israila wakasema, sasa yule ambaye alikuwa anafanya mibaya sana leo tumempata sasa. Wakamfuata Jureji. Walipomfuata Jureji wakawa wanampiga Jureji, wakamvunjia kibanda chake Jureji. Mzinifu mkubwa wewe, unajifanya unafanya ibada, ibada gani? Umezini na huyu mwanamke mpaka umemzaa huyu mtoto. Jureji akasema, mna jambo gani? Masha'anukum, jambo lenu lipi nyie? Mbona siwaelewi? Sema umezini, mzinifu mkubwa wewe, umezini mpaka zaliwa mtoto. Akasema, akamwambia basi nipeni muda ni swali rakaa mbili. Sio rakaa mbili kama za kwa kwenda vile tunaoswali sasa. Humo ndani tunaiba, tunadhulumu humo ndani tunasengenya. Ni swala mbili ambazo anaongea na Allah subhanahu wa ta'ala bidhati. Alipomaliza akamwambia, aina sabi, huyo mtoto ambaye wa kwangu mimi nasabishwa naye yuko wapi? Akaambiwa huyu wapi? Ni mtoto mdogo ambaye ni mdogo kabisa. Analetwa Jureji akambonyeza sehemu ya tumbo lake. Akamwambia, ya ghulam, man abuka, wewe kijana wewe, wewe mtoto wewe, baba yako nani? Hebu mtaje baba yako, baba yako nani? Mtoto yule ndio katika wale watoto watatu Sheikh Mbaruku anifundisha, katika wale watoto watatu waliozungumza wadogo, yule mtoto anazungumza, anaambia baba yangu arrai, baba yangu ni mchungaji, alipita akichunga, huyo ndo baba yangu. Banu Israila waliposikia vile wakahamanika, kumbe tumemsingizia Jureji swala ambalo si la kwake. Wakamkumbatia Jureji, wakamfutafuta michanga, wakimpongeza, akamwambia tutakujengea nyumba ya dhahabu. Ya kwako si ilikuwa ya udongo, tutajengea dhahabu sasa. Jibu la Jureji akaambia hapana, nataka nyumba yangu ile ile ya udongo ya mara ya kwanza irudi kama mara ya kwanza ilivyokuwa. Sallu ala rasulillah. Wale mabwana wakamjengea nyumba yake Jureji. Jureji akanusika katika mtego huu ambao walioandaa. Mahallu shahid. Kisa kinaendelea ni kirefu kwa sababu mtoto alikwenda mpaka huko mbele. Sheikh Mbaruku mwenyewe ndo alinifundisha. Nini mahallu shahid? Mahallu shahidi kuishi vizuri na wazazi wako nyumbani. Jureji alikuwa anaishi na wazazi wake vizuri, lakini mzazi alikuwa afahamu kwamba Jureji yupo katika nini? Katika swala. Mwisho alimtoka maneno makali sana. Hivyo wale wakina mama tuliokuwa nao wale tuwaheshimu sana. Kwa nini? Rejea katika hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad anasema aljannatu tahta aqdami, basi kwamba pepo iko chini ya nyayo ya mama zetu wale. Hiyo hadithi ukisoma vizuri ndani kuna faida nyingi sana. Leo tunalalamika maisha magumu, lakini wakina mama wale wanaweza kufungua maisha yetu. Mama akikuridhia vizuri, akakushika kichwa, kanifundisha Mbaruku anifundisha, akakushika kichwa, akakuombea dua, ya Rabbi mjalie huyu kila anachokishika kiwe hivyo kinavyoshikwa, basi walillahi alhamdu, wewe umefaulu duniani na akhera. Lakini tunaishi vipi na mama zetu? Tunaishi vipi na wazazi wetu? Tunaishi ndivyo sivyo? Niseme tu kwa sababu nilikuwa muda mchache na kweli kabisa nimshukuru mwandaaji Nimesema kidogo tu tena hapa, naona nimechelewa sana. Unajua kesho ndio siku ya Idi, sisi wetu kesho ndio siku ya Idi, maandalizi mengi yanatakiwa yafanywe. Tunakuja huko naambia bwana, yani nitakaa mwisho 3:30, sijafanya maandalizi ya aina yoyote mpaka dakika hii. Hivyo unatakiwa nikakae nyumbani nilale, nipumzishe akili, nijue kesho nasema nini. Lakini nikasema huyu bwana kwa sababu alikuja nyumbani, nisipokwenda nitakuwa lawama kubwa nimeipata leo. Sheikh Bakri anasema walima mtu akikufuata inakuwa vipi? Ni wajibu eh? Akikufuata face to face hivi akakualika walima, bwana nakualika walima nyumbani kwangu, hii ni wajibu kuitikia, sio sunna. Lakini ikitangazwa kwa umumia, hii inakuwa nini? Ni sunna. Nikienda sawa, nisipokwenda sawa. Lakini kaja nyumbani kanambia, bwana nina shughuli nyumbani, uje bwana. Nisingekuja ningepata dhambi. Niseme tu Mtume anasema khairul umuri nini? Ausatu, bora mabora ni yale kati kwa kati, yale asiwe marefu sana wala asiwe mafupi sana. Mmoja wa adabu akasema man qalla kalamuhu kamula aqluhu. Ili kanifundisha Sheikh Ahmad, imamu ni wakati wa Burati, ndo kanifundisha man qalla kalamuhu kamula aqluhu, yule ambaye maneno yake machache akili yake imekamilika. Wa man kathura kalamuhu muhtallu aqluhu, alikuwa na maneno mengi alafu afahamika anasema nini, huyo ana tatizo la akili. Nachelea nisifike huko, shedangu ananiongezea huko mbele. Wa man kathura kalamuhu muhtallu aqluhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.